Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe Afrika na watu wote ambao mnanitazama wakati huu. Namshukuru Mungu kwa neema ya uzima ambayo ametupa kuendelea kuwa salama. Siku ya leo niko mbele yenu nikitamani kuongelea habari ya siasa za Tanzania na siasa za Afrika kwa ujumla. Kuna kitu ninasukumwa kusema na hawa wanasiasa. Najua mtu anaweza akajiuliza kwa nini mtumishi wa Mungu azungumze kwa habari ya siasa. Unapozungumza vitu kama hivi, unazungumza habari ya serikali. Mimi kama mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu wa serikali ya mbinguni, ambaye Mungu pia ana baraza lake, ana mfumo wake. Tunasema chanzo cha serikali ya mbinguni ambaye ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana unapotaka kuangalia hata kati ya ile vita iliyotokea mbinguni kati ya shetani na malaika wa kule mbinguni, ni kwa sababu shetani alikuwa anatamani na Mungu. Nazungumza kwa namna hiyo kwamba serikali ya kwanza ni serikali ya kimungu kabisa. Kwa mimi kama mtumishi wa Mungu, lakini mimi pia kama mwananchi wa Tanzania, kuna kitu ambacho ninatamani kushauri kwa habari ya siasa. Nimekuwa ninaona kwamba wanasiasa wanafanya vizuri kuikosoa serikali, lakini pia kuwasaidia wananchi kutetea haki. Ila kuna baadhi ya vitu ambavyo hawa wanasiasa mnavifanya, hususan viongozi, ambavyo vimekuwa vinazoofisha siasa ya Tanzania, na wakati mwingine inapelekea wananchi wa Tanzania na wa Afrika kuto kuamini. Swala ambalo nataka kulizungumzia, wakati mwingine naweza nikasema ni kama uloo wa madaraka, au wakati mwingine ni ubinafsi. Siasa zimekuwa ni nzuri, lakini zinagubikwa na ubinafsi wa hali ya juu na ubinafsi mkubwa sana. Nataka nitoe mfano, kwa mfano kwa Tanzania tulikuwa na miaka ya 95 tulikuwa na Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema ambaye alikuwa ni mwenyekiti na wa NCCR Mageuzi. Kwa kipindi kile chama chake kilikuwa kwenye chati, chama chake kilikuwa kinawika, lakini shida hizi hizi za uloa madaraka, shida hizi hizi za kuendelea kung'ang'ania, baadaye chama kikaja kuharibika. Mwishoni sasa kukaja akaja kapata chama cha TLP na mwishoni amekufa akiwa kiongozi, lakini chama hakieleweki, kimepoteza dira. Miaka ya 2000 kiliinuka vizuri sana chama cha CUF ambacho kilikuwa kati ya Lipumba na Maalim Seif Sharif Hamad marehemu. Lakini hawa watu tangia wameingia kwenye uongozi walikuwa hawajawahi kutoka kwenye nafasi zao mpaka Maalim Seif Hamad amekufa na amefia akiwa ni kiongozi. Leo mpaka leo Lipumba ni mwenyekiti. Hata watu walipotaka kufanya mabadiliko bado hawa viongozi hawakutaka. Hali ya CUF kwa sasa hivi ishapoteza dira, sio chama tena chenye mvuto wa kisiasa. Leo tunaona Chadema tangia mwenyekiti ameingia ni mwaka wa 20 mpaka sasa, miaka 20 mpaka sasa, na sasa anaelekea kugombea mwaka wa 25. Ninaona ni dalili zile zile za viongozi wanaong'ang'ania na kufia madarakani. Asali yake ni ile ambayo tunaona sasa siasa zinaanza kunyong'onyea, kunatokea mpasuko wa vyama, tunaona vyama vipya vinainuka na vinashindwa nguvu ya kufikia yale malengo ambayo yanakuwa yamekusudiwa na chama au yameandikwa kwenye katiba. Na ninaona ni kama vile viongozi Hafuati ule mfumo wa katiba. Kwa nini nazungumzia kwamba viongozi lazima mjitahidi kuweka au kuleta changamoto mpya? Kwa sababu ikiwa kuna mahali umekifikisha chama kwa mawazo, alafu umefikia hapo, tunahitaji mawazo mengine ili chama kiweze kuboreka, kwa sababu mtu unapokuwa kwenye madaraka upo wewe mwenyewe miaka 20, manako nakaa na mawazo hayo hayo, miaka 30 upo na mawazo hayo hayo, manake vyama cha siasa hakiwezi kukua, hakiwezi kuwa na mabadiliko zaidi ya yale ambayo umeyaleta. Kwa hiyo nilikuwa ninashauri viongozi wa vyama vya siasa ambao kabisa mnaonekana kwamba mnaikosoa serikali. Ikiwa unajua kuna kitu najiuliza kwamba ikiwa kama hamuwezi kukubali kuachia vyama vyenu au madaraka yenu, sasa kuna siku ambayo mnaweza kuchaguliwa na wananchi mkapewa uongozi. Hii tabia inaweza tena ikaitafuna nchi, kwa sababu napo mnaweza mkang'ang'ania madaraka, mnaweza mkabadilisha katiba ikiwa katiba za vyama vyenu mnazibadilisha, alafu ili muendelee kutawala. Sasa siku ambayo ukipewa madaraka, kuna uwezekano pia mkabadilisha katiba mkaendelea kutawala. Kwa hiyo mimi ni shauri ya kwamba ni lazima tukubali kwamba kuna wakati ambao unakuwa unahitajika, kuna wakati unatakiwa kukaa pembeni. Tujifunze hata kwenye timu za mpira. Timu za mpira kuna wakati namtaka mchezaji na anakuwa anang'aa sana, lakini kuna wakati naamua kusajili mchezaji mwingine ili kwa ajili ya maendeleo ya timu. Kwa hiyo ninaomba na nyinyi wanasiasa wa Tanzania, ili tuone kwamba kweli demokrasia iko ndani ya vyama vyenu, jitahidini sana kuto kung'ang'ania madaraka. Jitahidini sana kuto kukaa sana kwenye madaraka. Mjaribu kuachia na wengine ili na wenyewe walete changamoto zingine mpya. Na pia ni lazima mjifunze kwa makosa kwamba wale waliong'ang'ania nini kilichotokea. Ninaona hata Uganda tangia kuna kiongozi ameanza yuko ni yule yule miaka mingi inaendelea, yuko ni yule yule, chama chake kishapoteza dira. Kwa mimi ninachokiomba wanasiasa, viongozi wa Tanzania, hebu jitahidini kuwa na katiba ambazo zinakuwa zina ukomo wa uongozi, kwamba kama mtu ameongoza miaka 10, ameongoza miaka 5, awaachie wengine, abaki kama yeye ni mstaafu, kuliko mtu anakaa ni yeye huyo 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 huyo. Mimi najua hata kama ukistaafu bado una nafasi ya kuwa mwanachama, bado una nafasi ya kutoa mawazo ya kuendeleza chama chako. Mimi nasema Mungu awabariki. Hili ndilo ambalo linalotafuna siasa za Tanzania. Nimezungumza kama mtumishi wa Mungu kwamba mjirekebishe wanasiasa, sio chama kimoja, bali vyama vyote. Na hata ukitaka kuangalia vyama vyote vya Tanzania ni kama tangia vimeanza bado.